Hello na karibu Bongo Digital, mimi ni Voice of Siraji na hii ni Sport Box. Hapa huwa tunazungumzia michezo na moja ya issue kubwa ambayo imetikisa katika sekta michezo katika siku za karibuni ni sakata la Feisal Salum dhidi ya klabu ya Yanga. So baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF kutoa maamuzi kuhusiana na tukio hilo na kuamuru kuwa Feisal Salum ni mali na mwajiriwa wa klabu ya Wanajangwani, mambo mengi yaliendelea mitandaoni, wachambuzi wakasema ya kwao na mashabiki wakasema ya kwao, na leo serikali imeweza kutia maguu katika swala hili. So kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai amewashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na mameneja ambao watawasimamia mambo yao ikiwemo swala la mikataba. Hatua hiyo imekuja baada ya Feisal na klabu ya Yanga kuwa na migogoro wa kimkataba uliomalizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka la Tanzania kwa maana TFF kwa kudai mchezaji huyo ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga. Kiungo huyo alivunja mkataba wake na wanajangwani hao ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku akiweka kitita cha shilingi milioni 112 kwenye akaunti ya klabu ya Yanga ambayo klabu ya Yanga iliweza kuzirudisha fedha hizo baadaye. Akizungumza issue ya Fei, kaimu mkurugenzi huyo alisema serikali ni wazazi na wanaomba jambo hilo limalizwe ili mchezaji huyo aweze kucheza. Wote ni wadau wa michezo, tunataka mafanikio, kwa hiyo tunaomba masuala haya yamalizwe, pande zote mbili ziwe zimekubaliana, kwa sababu sisi serikali ni wazazi na tunataka mafanikio ya wote. Kikubwa ni kuangalia kasoro kama hizi zisitokee tena ili kuhakikisha pande zote mbili zimefanikiwa. Wakifanikiwa wao ndio serikali imefanikiwa, aliweza kumaliza kaimu mkurugenzi huyo wa michezo nchini Tanzania Ali Mayai Timbele, ambaye kwa sasa anahudumu katika kiti hicho ngazi ya serikali. Wewe kama mshabiki wa soka, wewe kama mwananchi, wewe kama mpenda soka, au si bwana, una mtazamo gani kuhusiana na Feisal Salum na klabu ya Yanga? Muda umekwenda mpaka sasa, dirisha limeshafungwa. Feisal Salum hajaonekana akiwa katika klabu ya Yanga, lakini pia Feisal Salum hajaonekana akiwa klabu yoyote ya Premier League ama klabu nyingine tofauti na kuonekana akiwa katika viwanja vya mazoezi vya klabu tofauti tofauti huko nchini Zanzibari. Weka comment yako hapo katika comment section, kwa sababu ndio mahali pako pa kuweka maoni yako na dondo zote ambazo unafikiria Feisal pamoja na klabu ya Yanga wanatakiwa kukifanya ili kuepusha mjadala huu ambao tayari limeshakuwa ni tatizo kati ya klabu pamoja na Feisal Salum. Na hii ni Sport Box, huwa tunazungumza michezo kutokea hapa Bongo Digital. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa kila wakati katika device yako kutokea hapa Bongo Digital TV.